Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 20 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Zenobi, Padri na Mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyo, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Zenobi alikuwa padri wa jimbo la Sidoni. Alijulikana kwa ujuzi wake wa dawa, hivyo alikuwa pia mganga. Siku zake za utume zilikuwa siku zile zile za udhurumu wa Wakristo. Katika mwaka 304, Wakristo wengi waliteswa ili waikane dini yao na kuabudu miungu wa uongo. Kishawishi kikubwa wakati huo kilikuwa kukana dini. Padri Zenobi alijulikana sana kwa mashairi yake ya kuhimiza Wakristo wabaki katika imani. Yeye pamoja na askofu wake Tiranio, anayeheshimiwa pia kama mtakatifu, walijitahidi sana. Mwandishi mmoja wa historia jina lake Eusebio alikuwepo akashuhudia mateso hayo na aliandika jinsi Wakristo walivyokufa kama mashahidi shujaa. Wakristo wa Afrika kutoka Misri na sehemu nyingine waliteswa sana kwa kupigwa, kuchomwa moto na hata kutupwa kwenye zizi la wanyama wakali. Lakini Mungu aliwalinda Wakristo hawa, akizuia wanyama wale wakali wasiwadhuru, kinyume cha matakwa ya watesi wao. Wanyama hao waliwakimbiza wale waliokuwa watesi wa Wakristo. Baada ya kuwatesa Wakristo kwa namna nyingi, amri ilitolewa wakatwe vichwa, wengine walichomwa moto. Wafia dini waliungama dini yao nyakati zote, waliweza kufanya hivyo kwa kutiwa moyo na Mtakatifu Zenobi. Miaka 6 baada ya udhurumu huo, Zenobi na askofu wake Tiranio walitiwa nguvuni wakati wa enzi ya Kaisari Maksimini. Wote wawili waliteswa sana na mwishowe waliuawa mwaka 310.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Zenobi, Padri na Mfiadini, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Zenobi, Padri na Mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.